Missionary Emmanuel Kitally YouTube channel. Ushindi ni haki yako.
Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Say Baba, Baba, ninakuabudu. Baba, Baba, ninakuabudu. Baba, Baba, ninakuabudu. Baba, Baba, ninakuabudu. Oh, Baba, ninakuabudu.
Nakuabudu Bwana.
Nimwabudu nani kama si wewe nakuabudu?
Wakuabudiwa ni wewe Bwana.
Baba, ninakuabudu.
Yesu nakuabudu.
Baba, ninakuabudu. Wewe ni Baba, Baba, ninakuabudu. Ninakuabudu Baba, ninakuabudu. Say Baba, Baba, ninakuabudu. Say Baba, Baba, ninakuabudu. Uliyesimamisha jua kwa kinywa cha Joshua, kuta za Yeriko zilianguka kwa kinywa cha Joshua.
Tunakuabudu Bwana.
Vikitoli tumepona, tumeuona wema wako.
Hata leo Mungu tenda.
Baba, tunakuabudu.
Tunakuabudu Bwana. Tunakuadhimisha Jehova.
Say Baba, Baba, tunakuabudu. Oh, say Baba, Baba, tunakuabudu. Baba, Baba, tunakuabudu. Baba, Baba, tunakuabudu. Dagoni alianguka, akajikata vipande
Yes. Hata leo Baba uonekane.
Goliati aliangushwa,
Mungu tunakuhitaji.
Daudi, tumepita kwenye mapito,
Jehova
ukatuvaliji.
Yesu tenda na leo.
Baba,
Adhimisha Jehova.
tunakuabudu.
Yesu.
Baba, tunakuabudu.
Tunakuabudu. Tunanyenyekea Jehova.
Say Baba, tunakuabudu. Wewe wa kuabudiwa ni wewe Baba, tunakuabudu. Tunakuabudu Baba, tunakuabudu. Tunakuabudu Baba, tunakuabudu. Tumeugua magonjwa, ulituponya kwa neno lako. Tumepita kwa mapito, ukatuvusha kwa neno lako. Tuko hapa kwa neema, Baba, tunakuabudu. Tuko hapa kwa neema, tunakuabudu. Ni wewe Baba, Baba, tunakuabudu. Oh, ni wewe Baba, Baba, tunakuabudu.
Tunakuabudu. Shai kwa kinywa Baba, tunakuabudu. Wa kuabudiwa ni Bwana Baba, tunakuabudu. Riwoshakandaraboseke Baba, tunakuabudu. Wa kuabudiwa ni wewe Baba, tunakuabudu.
Ndiyo Bwana, tunakuabudu.
Hey, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Yes.
mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana, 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 mtakatifu, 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 Baba, Baba, tunakuabudu.
Mtakatifu ni wewe. Wewe ni mtakatifu.
Oh, Baba, Baba, tunakuabudu. Oh, Baba, Baba, tunakuabudu. Oh, Baba, wewe ribosha. Rikarabobosha ribosheke. Yakarabosha.
Ndiyo Bwana tunakuabudu, ndiyo Jehova tunakuabudu. Wewe ni Mungu wa uzima, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Alfa na Omega, tena mwanzo na mwisho. Mungu mwingine zaidi yako. Ndiyo Bwana, Bwana mabwana, mchana wa leo Bwana, Jehova Nisi, hapa Bwana, tunalitaja jina lako, tunaliadhimisha jina lako, maana lenye uweza, maana ni jina lenye mamlaka, jina lipitalo majina lote, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Bwana mabwana, wasaa amani, ni wasaa kusema nasi, ni wasaa kusema na watoto wako, kila moja moja Bwana yuko mahali hapa Bwana, gusa ya moyo wake, gusa ya moyo wake, kila mmoja moyo wake, mfalme wa amani, ambaye Bwana mabwana kuja mahali hapa, e Mungu wa majeshi ukamguse, e Mungu wa majeshi ukamguse, ukamguse, mkono wako Bwana si mfupi, ukamguse, gusa baba yule, gusa mama yule, gusa kijana yule, gusa binti yule, kila mmoja moja Bwana ambaye yuko mahali hapa Bwana, haja na wewe Bwana, ukakutane naye kwenye maisha yake, ukakutane naye kwenye kazi zake, jina la Yesu. Wakati unawasema mfalme wa amani, ni wasawa kusema nasi Bwana, ni wasawa neno lako, neno la uzima, neno la uzima. E Bwana mabwana, likae mioyoni mwetu, kila mtumishi wako Bwana anaponyanyuka, anaposimama Bwana, e Mungu wa majeshi, neno lako Bwana uliompa siku ya leo, e Mungu wa majeshi, likanene kwetu, likanene kwetu, kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, weza Bwana ushuke, mamlaka ya Bwana yashuke kwa jina la Yesu. Rimopaya kata ya papa, reposekete ya papa, rimopakata, reposekete, rimopaya kata, rimopaya sakata, reposakata, yabosakata, repokekeseke, ramopaya, repoteya mamasaka, ramosekete ya papa, remopaya kata, reposekete, ramopaya kata saka, rimopaya kata, ramosaipaka, repotaya, yekote, ramosaipaya kata. Oribosekete ya papa. Weza Bwana ushuke mahali hapa, kila moja moja Bwana ukamguse kwa namna ya kipekee. Roho Mtakatifu ukashuke, ukaseme na kila moja moja, ukaseme na kila moja moja, ukimpita hata moja moja Bwana mabwana, mchana wa leo Bwana ukawe ni mchana mwema kwa jina la Yesu Kristo. Kila kelele zote za mashetani Roho ya usingizi, roho inayozuia usikivu wa neno ndani ya kila moja moja, ninaipiga kwa moto, ninaipiga na kuisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Thank you my Holy Spirit. Thank you my Father. Thank you my Lord. Thank you my Jesus. Jesus name.
Katika uwepo huo na katika nguvu hiyo, unaweza ukatulia kimya chini. Katika uwepo wa Mungu huu na katika upako huu, hebu tulia chini pale nami niombe. Mungu wetu na Baba yetu, wewe unayetuwazia mema, wewe unayeyapenda maisha yetu kabla ya sisi kuwapo, wewe Bwana ulikuwako kabla Bwana hatujakufahamu. Wewe Bwana ulishatuchagua Baba, ukatuweka tukazae matunda. Zaidi ya yote Bwana, ulipanga ya kwamba tutaabudu kanisa hili la Victory Temple, na ndiyo maana umetukusanya pande zote za dunia Bwana, ukatuleta mahali hapa. Ninasema asante kwa mama huyu sasa, nasema asante kwa baba huyu sasa, nasema asante kwa kijana huyu sasa. Ninauliza nguvu za Roho Mtakatifu tena zikawepo mahali hapa kwa jina la Yesu. Nauliza mamlaka ya Roho Mtakatifu yakawepo tena mahali hapa asubuhi ya leo na mchana huu. Bwana ukawafungue watu, Bwana ukawaponye watu, Yesu ukawaweke huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ibada leo isiwe ni ibada ya kawaida, iwe ni ibada yenye mabadiliko e Bwana, ikawe ni ibada yenye kuleta mabadiliko. Kila aliyeingia nyumbani mwako akatoke akiwa amebadilishwa. Kila mzigo ambao upo kwenye vifua vyao ukaondoke na kung'oka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa kuwa umesikia na umetenda kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Sante Roho. Ile sura ya pili na mstari ule wa 13. Sura ya pili kitabu cha Yohana Mtakatifu, sura ya pili mstari wa 13 hadi ule mstari wa 20 ama wa 21 pale tunaweza tukamalizia ama tukamalizia wa 17. Yohana Mtakatifu sura ya pili mstari wa 13 tunaenda mpaka ule mstari wa 17 tumalizie pale. Nimeshangaa sana kuona fundisho langu limepata wimbo leo, wameimba hapa, mwimbaji akakazia sana, nikaona Roho Mtakatifu kumbe kuna kitu anataka kukifanya. Kichwa cha somo kinasema mwenye wivu wa Bwana hutenda yaliyo moyoni, yaliyojaza moyo wa Mungu. Mwenye wivu wa Bwana hutenda yaliyojaza moyo wa Mungu. Hebu sema mwenye wivu wa Bwana, sauti ya watu wote. Mwenye wivu wa Bwana huyatenda yaliyojaza moyo wa Mungu. Kwa nini ninataka kuzungumza kwa habari ya wivu wa Bwana na kutenda yaliyojaza moyo wa Mungu? Kitabu cha Yohana sura ya pili na mstari wa 13 hadi 17, maandiko yanasema, na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akasokota kikokoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yangu utanila. Baba, libariki neno lako katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Yesu, maandiko yanasema ulikuwa wakati wa Pasaka ya Wayahudi ilipokuwa karibu, alishuka kwenda Yerusalemu.
Na alipokuwa amekwenda Yerusalemu kwa lengo la kutaka kufanya ibada, akashangaa katika hekalu kuna vitu ambavyo vinaendelea visivyo vya kawaida. Sasa mahekalu ama hekalu la Suleiman, hekalu ambalo lilikuwa limejengwa, hekalu lile la Suleiman lilibomolewa likajengwa hekalu na Nehemia, baadaye likabomolewa likaja likajengwa na Herode. Sasa katika lile hekalu la Yerusalemu walipokuwa wanaabudu, lilikuwa lina maeneo kadhaa. Kuna ua wa kukutania, ua wa mataifa na ua wa Wayahudi, lakini pia ni ua wa kukutania wa kwanza. Na katika ua huo kulikuwa kuna maeneo ya kufanyia ama ya kutunza vifaa vyao kwa ajili ya kutoa sadaka. Lakini eneo la pili ilikuwa ni hema, ilikuwa ni patakatifu, na eneo la tatu ilikuwa ni patakatifu pa patakatifu. Sasa Yesu alipoingia katika hekalu akaona eneo ambalo halikuruhusiwa kufanya biashara, eneo ambalo halikuruhusiwa kufanyia vitu visivyofaa, sasa limegeuka. Kwa maana nyingine ni kwamba ule uwepo wa Mungu ama ile nguvu ya Mungu imeondoka, watu ile hofu ya Mungu imeondoka, sasa wanafanya yale ambayo hayastahili katika hekalu. Biblia inasema akasokota kikokoto cha kamba, akaanza kuwachapa na kuvunja vunja meza zao na kuwafukuza madhabahuni ama kuwafukuza hekaluni, na kuwajulisha ya kwamba nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala, sio pango la wanyang'anyi. Haleluya! Sema wivu wa Bwana, wivu wa Bwana. Sijui kama uko kanisani, hebu punga mkono. Unaona kama one wivu wangu kwa Bwana. Hivi unaweza ukawa na ujasiri wa kumweleza jirani yako namna kwamba Bwana, unaenda wapi? Naenda kanisani. Hebu fuatana nami ukaone wivu wangu kwa Bwana. Haleluya. Alafu unapofika kanisani kuna vitu unavifanya ambavyo vitatetemesha, ambavyo watu watashangaa ya kwamba huyu mtu amefanya jambo kubwa ambalo Mungu alikusudia kulitenda, sasa amelifanya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Nini kikaendelea pale? Wakampandisha gari, mstari wa 17. Naye alipofika Samaria aliwaua wote wa Ahabu waliokuwa wamebakia katika Samaria, hata akawaangamiza sawasawa na neno la Bwana alilomwambia Eliya. Yaani nabii Eliya alitabiri ya kwamba familia ya Ahabu watauawa. Alafu huyu ndugu alichokifanya, aliposikia neno la Bwana, waliowahi asubuhi nilifundisha kuhusiana na kuchaguliwa na Bwana. Nikasema kama umechaguliwa na Bwana, jambo la kwanza, ishara ya kujua umechaguliwa na Bwana, jambo la kwanza ni kwamba utajitambua. Mtu aliyechaguliwa lazima atambue kwamba nimechaguliwa. Lakini nikasema jambo la pili, lazima uingie katika kutenda. Tutajuaje huyu mtu amegundua kwamba amechaguliwa? Atakapoingia kuanza kutenda, kutekeleza majukumu ambayo anapaswa kuyafanya. Sio mtu wa kupangiwa tena kufanya. Huyu mtu sasa anaanza kutekeleza. Haleluya. Kusanya mawazo yako, nitazame machoni. Naona kama akili zinasambaza watu. Sasa huyu ndugu akaingia kutekeleza kwa kuangamiza watu wote, maadui wote ambao Mungu alitaka waangamizwe. Mstari wa 18. Yehu akawakusanya watu wote akawaambia, Ahabu alimtumikia Baali kidogo, bali Yehu atamtumikia sana. Sikiliza, sikiliza vizuri. Basi nitieni manabii wote wa Baali, wote wamwabuduo na makuhani wake wote, mtu asikose kuwapo hata mmoja, maana ninayo dhabihu kubwa ya kumtolea Baali. Yeyote atakayekosa kuwapo hataishi. Lakini Yehu alifanya hayo kwa hila ili awaharibu waabudu Baali. Yehu akasema, takaseni kusanyiko la dini kwa Baali, wakalitangaza. Yehu akatuma wajumbe katika Israeli yote, nao wote waliomwabudu Baali wakaja, wala hakusalia mtu yeyote asiyekuja. Wakaingia nyumbani mwa Baali, ikajaa nyumba ya Baali tangu mlango hata mlango. Akawaambia yule aliyekuwa juu ya hazina ya mavazi, uwatolee mavazi wote wanaomwabudu Baali. Akawatolea mavazi.
Akaingia Yehu na Yonadabu mwana wa Rekabu nyumbani kwa Baali, akawaambia waliomwabudu Baali, tafuteni mkaangalia, asiwepo hapa pamoja nanyi mtu amtumikiaye Bwana, ila wamwabuduo Baali peke yao. Wakaingia ili watoe dhabihu na sadaka za kuteketezwa. Basi Yehu alikuwa amejiwekea nje watu 80 akisema, mtu mmoja akiokoka na watu niliowatia mikononi mwenu, amwachie huyo, roho yake itakuwa badala yake. Ikawa mara alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa, Yehu akawaambia walinzi na maafisa, ingieni mwapige, mtu yeyote asitoke. Basi wakawapiga kwa makali ya upanga walinzi na maafisa, wakawatupa nje. Wakaenda mpaka mji wa nyumba ya Baali, wakazitoa nguzo zilizokuwamo nyumbani mwa Baali, wakaziteketeza. Wakaibomoa nguzo ya Baali na kuiangusha nyumba ya Baali, wakaifanya choo hata leo. Ndivyo Yehu alivyoharibu Baali katika Israeli. Walakini katika makosa yake Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli, Yehu hakutoka katika kuyafuata, yani ndama za dhabihu zilizokuwamo katika Betheli na Dani. Sikiliza mstari wa 30. Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kama vilivyo haki machoni pangu, kuitenda nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu, mwana wako wa kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli. Sema amen. Haleluya. Ahabu alichokifanya, Yehu alichokifanya, alitaka kuangamiza waabudu wote wa Mabaali katika Israeli. Akatangaza akasema, jamani, kama Ahabu aliabudu Mabaali, mimi nitaabudu sana. Naomba nifanye ibada za Mabaali, watu wanaomwabudu wote Bwana wasije. Akatoa ofa, akasema nitatoa sadaka mwenyewe kila kitu. Akatangaza nchi nzima na akasema asiyekuja atauawa, bora mje. Watu wakajua tumempata mfuasi, wakahudhuria wa kutosha. Kumbe nje ameweka watu 80 ambao watawaangamiza wote. Akasema hivi, wavae mavazi yale mavazi yawatambulishe hawa ni waabudu Baali. Na akawaonya kwamba hakikisheni asije mtu anamwabudu Bwana humo akajichanganya, maana hii ibada ni maalum sana. Wakasema hakuna, sisi wote ni wa Baali. Wakasema naam, akasema na mimi ndio mkubwa wenu. Alichokifanya, Biblia inasema baada ya kutoa ile dhabihu akahakikisha wote wamesujudia, akawafahamu ndo hawa, akawaua wote. Biblia inasema mstari wa 30, alipofanya hayo Mungu akasema, umeyafanya yaliyokuwa ndani ya moyo wangu, na kwa sababu umekuwa na wivu wa nyumba yangu, kizazi chako mpaka cha nne kitamiliki kiti cha enzi cha ufalme wa Israeli. Haleluya! Wivu wa Bwana unapokuwa ndani ya maisha yako, unayatenda yale ambayo yako ndani ya moyo wa Mungu. Mwambie jirani yako, lazima uwe na wivu wa Bwana. Ndio maana Yesu alichokifanya alipoona kwamba nyumba ya baba yake imegeuzwa kuwa pango la wanyang'anyi, akasokota kifimbo, akaanza kuchapa mijeledi sana. Acha uchawi, acha ushirikina, acha uongo, acha wizi, chapa chapa chapa. Watu wanashangaa, pindua meza zao, piga, vunja vunja. Yote anasema toka wote, hakuna namna nyingine. Nyumba ya baba yangu imeandikwa itakuwa nyumba ya sala, sio pango la wanyang'anyi. Asubuhi ya leo nimekuja kuwataka watu wenye wivu wa Bwana Victory. Haleluya. Nimekuja kuwataka watu wenye wivu wa Bwana Victory ambao watakataa nguvu za giza kutawala, watakataa uchawi kutawala, watakataa ushirikina kutawala, watakataa nguvu za giza kutawala, watakuwa na wivu wa Bwana kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele. Haleluya. Watu ambao wana wivu wa Bwana Victory, ambao watakataa kila makundi yasiyofaa, watu ambao wanawasema watumishi wa Bwana vibaya, iwe wanamsema mchungaji ama wanasema mamchungaji ama wanasema wazee ama wanasema mashemasi ama viongozi wa idara. Yesu, unataka watu ambao watainuka na kukataa hayo magenge. Unainuka Bwana, unataka watu ambao watakataa wale ambao Wanakatisha tamaa wengine, wako wanaokataza wengine wasifanye huduma, wanakataza wasiimbe, wanakataza wasihudhurie ibada, wanakataza wasimtolee Mungu. Wako ambao wanachukia, wanapoona kazi ya Mungu inaendelea, wanatamani kusikia kwamba tumeharibikiwa, wanatamani kusikia kwamba tumeshindwa. Ee Yesu, inua watu wenye wivu wako mchana wa leo, inua watu wenye wivu wa Bwana, inua watu wenye wivu wa Bwana. Roho ya Bwana ikaingie kwao kwa nguvu, wakatamani kuona kazi yako inaendelea. Upanga wa Bwana ukawe juu yao sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao wana nia mbaya na kanisa la Victory Temple, Baba, upanga wako ukawale sahihi, piga hao kwa jina Yesu. Wivu wa Bwana ukawale, wivu wa Bwana ukawale, wivu wa Bwana ukawale. Maajenti wote ambao wanasimama kinyume na kanisa, roho za kichawi na kiganga ambazo zinatenda kazi kinyume na kanisa, na zipiga madhabahu zao zote, piga nafsi zao zote, piga nguvu zao zote, piga kazi zenu zote kwa jina la Yesu. Natangaza mauti, natangaza mauti katika ulimwengu wa roho, natangaza mauti kwa jina la Bwana wa majeshi. Upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana kwa wale Baba, tunasikia wivu Bwana, tunasikia wivu Bwana, tunasikia wivu Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa Bwana, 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 pigwa hizo madhabahu, pigwa hizo madhabahu, pigwa hizo madhabahu, kwa jina la Yesu,
Wivu wako umewaka ndani ya mioyo yetu, wivu wako umewaka ndani ya mioyo yetu, wivu wako umewaka ndani ya mioyo yetu, wivu wako Bwana umewaka, wivu wako umewaka, wivu wako umewaka Bwana, wivu wako umewaka ndani yetu.
kwa jina la Yesu, wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu.
Tunatamani kuona wachawi wanaharibiwa, tunatamani kuona waganga wanaharibiwa, tunatamani kuona ushirikina unaharibiwa, tunatamani kuona uzinzi unaharibiwa, tunatamani kuona uchawi unaharibiwa, tunatamani kuona nguvu za giza zinaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Nang'oa hizo roho, tunang'oa hizo roho, tunang'oa hizo roho, tunang'oa hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunataka kuona Bwana nguvu zako zikitembea mahali hapa. Baba, amsha mioyo ya watu wenye wivu, amsha moyo ya watu wenye wivu wako Bwana, amsha nia zao, amsha nia za kina mama hawa, amsha nia za kina baba hawa, amsha nia ya vijana hawa, amsha nia za watoto wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Moto wa mwisho, moto wa mwisho kwenye huduma zetu, kwenye huduma zetu, kwa jina la Yesu. Roho ya kukupenda, roho ya kukutumikia, roho ya kukupenda, roho pigwa kila kizuizi, pigwa kila kizuizi, pigwa kila kizuizi kinachozuia nguvu yako, pigwa kwa jina la Yesu.
Yesu, naomba neema yako ikawepo. Takasa kanisa Bwana, takasa kanisa Bwana, takasa kanisa Bwana. Wapo wasiopenda maombi, wakisikia maombi hawataki kuja kwenye maombi, hawataki kuja kwenye maombi.
Moto wako
Wivu wa Bwana sasa ukashuke juu yao, wivu wa Bwana ukawake juu yao, wape moyo wa kumpenda Bwana tena, na achilia roho ya kumpenda Bwana, roho ya kumpenda Bwana, roho ya kumpenda Bwana iwe juu yao, iwe juu ya kanisa, iwe juu ya kanisa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, ukaingie ndani yao, ukaingie ndani yao, waamshe tena, amsha kanisa lako, amsha kanisa lako, achilia nguvu yako Yesu, achilia uwezo wako Yesu, achilia nguvu zako Yesu, moyo wa kukupenda, kukutumikia katika roho na kweli, kwa jina la Yesu.
Moyo wa kumpenda Bwana, moyo wa kumpenda Bwana ukaingie kwa kanisa, ukaingie kwa kanisa.
Moto wa mwisho, moto wa mwisho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moyo wa kumpenda Bwana, moyo wa kumtolea Bwana, moyo wa kutoa sadaka na zaka, moyo wa kutoa dhabihu, moyo wa kutoa Bwana sadaka na zaka na dhabihu, moyo wa kujitoa kwa Bwana, moyo wa kumtumikia Bwana kwa jina la Yesu.
Baba tutie nguvu, Baba tusaidie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kukutumikia katika roho na kweli, kwa jina la Yesu.
Kila biashara zisizofaa zinazoendelea kwenye maisha yao ninazikataa kwa jina la Yesu.
Tunang'oa kwa jina la Yesu, tunang'oa kwa jina la Yesu, tunang'oa kwa jina la Yesu, tunang'oa kwa jina la Yesu.
Kila biashara mbaya zinazoendelea katika mioyo yao, biashara za kugoma, biashara za kugoma kwa jina la Yesu nazikemea.
Kila madhabahu naing'oa, toka, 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 toka katika jina la Yesu.
Biashara za kiburi, biashara za majivuno, biashara za kujiinua kwa jina la Yesu nakemea. Biashara za kuzina ninakemea. Kila biashara inayoendelea, kila biashara ya dhambi inayoendelea, kila dhambi inayoendelea, dhambi inayokula maisha yako naivunja na kuharibu.
Pigwa, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa, pigwa, pigwa kwa moto, pigwa kwa madhabahu, pigwa hiyo roho, pigwa kwa nguvu za
Toka achia kwa jina la Yesu, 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 toka.
Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.